Habari mpenzi mtazamaji wa KVZ Online, kama unavyoweza kutuona tupo ndani ya Ikulu ya Zanzibar kuweza kushuhudia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akiweza kuzungumza na vyombo vya habari mbalimbali kutoka Zanzibar na hata Tanzania bara. Miongoni mwa sisi KVZ Online tuweza kuwasili katika Ikulu ya Zanzibar. Wacha tuweze kumshuhudia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiulizwa maswali na akijibu maswali.
Wanahabari wako tayari kukusikiliza na wananchi kwa ujumla wako tayari kukusikiliza. Karibu.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo tena baada ya kukosa kukutana mwezi uliopita kutokana na ziara ambazo nilikuwa nazifanya. Kwanza nianze kwa kushukuru kwa salamu za rambirambi ambazo mmetutumia kwa njia mbalimbali ikiwemo message na hizi zilizotolewa leo hapa kwa niaba yenu. Nasema asanteni sana, mmetufariji vya kutosha, asanteni sana. Sasa leo kabla sijaanza kupokea maswali kutoka kwenu, nina maeneo matatu ambayo nataka niyazungumzie kwa ufupi. La kwanza ni juu ya ziara niliyoifanya ya kukagua miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa katika wilaya zote Unguja na Pemba. Kwanza nikushukuruni waandishi wa habari kwa kuwa nami katika ziara ile, na kwa kweli wananchi walipata taarifa za kutosha. Nasema asanteni sana, mmefanya kazi nzuri, wananchi wamepata maelezo ya kina kabisa katika taarifa zilizokuwa zikitolewa katika kipindi chote ambacho nilikuwa nazunguka katika miradi mbalimbali. Mimi mwenyewe niseme nimefarijika kwamba miradi mingi au karibu yote imefanywa vizuri, fedha imetumika ndivyo, na sisi wenyewe tumeshuhudia katika sekta zote ambazo tumezitengea fedha jinsi miradi ilivyokuwa ikitekelezwa. Kulikuwa kuna sekta ya elimu, tumeshuhudia skuli mbalimbali zikijengwa za ghorofa, za chini, madarasa pamoja na ukarabati wa skuli za zamani. Kwenye upande wa afya tumeshuhudia hospitali za wilaya zote zikijengwa na zilifikia hatua nzuri. Lakini kwenye upande wa maji tulishuhudia miradi mbalimbali ya maji ikiendelea kutekelezwa, na ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa kwa upande wa uwezeshaji, ambapo tuliona wananchi walivyokuwa wakiwezeshwa kwenye zana mbalimbali ikiwemo maboti ya wavuvi, maboti ya wakulima wa mwani na ufunguzi wa maeneo mbalimbali ya kufanyia biashara kwa wajasiriamali. Kwa hivyo nashukuru kwamba ziara ile ilikuwa ni ya mafanikio. Sote tulishuhudia tatizo sehemu moja ambalo tulitolea maamuzi, na nafurahi kusema kwamba hatua zimechukuliwa ili tuweze kuikamilisha ile skuli ambayo ilikuwa inasuasua kabisa wakati nilipofika pale. Kwa hivyo napenda nishukuru kwa kazi nzuri iliyofanywa na waandishi katika ziara yangu ile. Eneo la pili ambalo leo ningependa nilizungumze ni juu ya ahadi tuliyoitoa siku ya Mei Mosi juu ya kurekebisha mishahara ya wafanyakazi wa umma. Ahadi yetu tumeitimiza kwa kufanya marekebisho katika mishahara ya watumishi wa umma. Najua kumetokea changamoto ambazo tulizitegemea, kwa sababu unapofanya marekebisho kwa serikali nzima lazima kutakuwa kuna changamoto. Lakini tulisema kwamba tungependa wafanyakazi wote ambao wamehisi kwa njia moja au nyingine hawajapata stahili zao walizotakiwa kupata, walete maoni yao au malalamiko yao ili yaweze kufanyiwa kazi. Kazi hiyo imeanza mwezi uliofuata na kazi hiyo ni endelevu. Bado matatizo hayajaisha kabisa, lakini niseme kwa sehemu kubwa Watu wameweza kupata stahili zao mpya, na wale wachache ambao hawajakamilisha basi kazi inaendelea. Idara Kuu ya Utumishi inaendelea kufanya kazi hiyo ili tuweze kuhakikisha kila mtu anapata stahili zake. Sasa unapokuwa umepata haki, lazima uwajibike na wajibu uweze kupatikana. Leo nataka niseme kwamba serikali kwa upande wake imejitahidi kutimiza ahadi yake. Kwa hivyo nawataka watumishi wa umma wote nao watekeleze wajibu wao. Na hii maana yake ni kwamba sasa zile ziara za kushtukiza katika taasisi mbalimbali za umma nategemea au napanga kuzianza sasa. Ningependa wananchi watupe maoni yao, ni wapi wanaona kuna kasoro, ili ituwezeshe kupanga ziara hizo za kushtukiza. Lengo langu ni kurudisha nidhamu katika utumishi wa umma. Lengo langu ni kuhakikisha kila mtumishi wa umma anawajibika ipasavyo. Eneo la tatu ambalo ningependa niliseme leo kwa ufupi kabisa ni swala la ripoti tuliyoipokea ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sote tumeshuhudia kwamba ripoti ile ina mambo mengi sana ya kufanyiwa kazi. Lakini niseme haya, unapokuwa na tatizo kuna mambo matatu lazima yafanyike kwanza. Kwanza, uwe na njia ya kugundua tatizo lenyewe. Sisi madaktari tunasema mtu akiwa na ugonjwa, kwanza lazima upate vifaa au zana zinazoweza kugundua ugonjwa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Nafurahi kusema kwamba ofisi yetu hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inafanya kazi nzuri ya kugundua ugonjwa uliokuwepo. Inafanya kazi nzuri ya kugundua matatizo yote yaliyokuwepo. Hii ni hatua ya kwanza. Kitaalamu kwenye udaktari huku tunaita diagnosis, yani utambuzi. La pili linalotakiwa baada ya utambuzi ni kukubali uwepo wa tatizo. Unajua binadamu ukienda hospitali alafu ukaambiwa bwana, tumepiga x-ray tumekuona una ugonjwa wa kansa kwenye mapafu yako, tabia ya binadamu ni kukataa ile hali, tunaita denial, kukubali ukweli. Sisi baada ya kupata ripoti ya CAG tunatakiwa tukubali ukweli. Hiyo ni hatua ya pili. Tunalo tatizo, tatizo sio dogo, ni tatizo kubwa. Kwa hiyo hatua ya pili ni kukubali hiyo hali, na tatu ni kutafuta ufumbuzi. Nikirudia tena mifano ya ugonjwa, ukiambiwa una kansa, maana yake ufumbuzi ni nini? Ile tiba lazima iwe tiba, sio tiba ya kugusa pale tu, ya kuondoa tatizo kwa ujumla wake. Kitaalamu kwenye udaktari huku tunaita radical surgery. Yaani kama kansa iko kwenye pafu, sehemu ya chini ya pafu, basi huondoi ile sehemu ya kansa peke yake, itasambaa. Inatakiwa ukate nusu ya lile pafu, uiondoe sehemu kubwa zaidi. Hiyo ndio inaitwa radical surgery. Huku katika ukaguzi tunachopaswa kufanya sasa ni kufanya ufumbuzi, kutafuta utatuzi radical, yaani tuchukue sehemu kubwa ya tatizo tuliondoe, tusiende kugusa tu kwenye tatizo. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba tumegundua kwamba kuna mambo ambayo yanasababisha haya yatokee kila mwaka. La kwanza ni usiri wa taarifa. Tumekuwa tukificha taarifa za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hilo tumeshaondokana nalo kwa sababu sasa tunazitangaza hadharani kila mwaka. La pili ni udhaifu wa taasisi zetu.
Kuta taasisi haina wataalamu wa kutosha, kwa hivyo fedha zinapotea, hawana habari, au mifumo haiko sawa. Huu ni udhaifu wa taasisi. Lakini la tatu, hakuna uwajibikaji. Watu wanafanya haya mwaka nenda miaka rudi, wako pale pale, hakuna hatua zinazochukuliwa. Kwa hivyo lengo na madhumuni ni kwamba baada ya kupata tatizo ni nini, baada ya kukubali tatizo tunalo, sasa tunatafuta ufumbuzi kwa kujenga mifumo ya taasisi zetu, kwa kujenga weledi wa watendaji wetu, lakini tatu, kwa kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na matatizo haya. Fedha nyingi zimepotea, fedha nyingi zimeibiwa, wako wengine wamekiri, lakini bado hawajachukuliwa hatua. Ninachoweza kusema leo ni kwamba tutachukua hatua madhubuti, tutaondoa tatizo hili serikalini. Na mimi nataka niahidi kwamba tutazijenga upya taasisi zetu, ikiwemo taasisi inayopaswa kuchukua hatua baada ya kupokea ripoti ya mkaguzi mkuu. Taasisi kubwa inayopaswa kuchukua hatua ni ZAECA. Nafurahi kusema na nichukue fursa hii nimshukuru na nimpongeze mtendaji mkuu wa ZAECA ambaye ameamua kujiuzulu baada ya kumtaka ajitathmini. Kwa hivyo ameona udhaifu uliokuwepo na yeye kama mtendaji mkuu amewajibika ili tuweze kupata timu mpya itakayoweza kufanya kazi. Mimi nataka nikuahidini, tutaijenga ZAECA. Tutaijenga ZAECA kwa watendaji wapya, kwa kujenga mifumo ya ZAECA ili iweze kuwa endelevu, isiwe leo aliyekuwepo ndio anatupa matokeo au hatupi matokeo. Lazima tujenge mifumo ili iwe endelevu. Lakini nataka nikuhakikishieni kwamba fedha zote za serikali zilizopotea watu watawajibika. Lakini ziko taasisi nyingine ukiacha ya ZAECA. Kuna taasisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, nayo lazima iwe madhubuti kuweza kupeleka kesi hizi mahakamani. Kuna taasisi ya mahakama yenyewe lazima iwe madhubuti katika kutoa haki. Lakini vile vile tunapaswa kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa serikali wote wanawajibika pale yanapotokea matatizo kama haya. Kwa hivyo nataka nimalizie kwa kusema kwamba nimeagiza kwamba kila hoja iliyotolewa katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ifuatiliwe kwa kina, watafutwe waliohusika na hatua za kisheria zichukuliwe. Tutaweza kupata taarifa kamili baada ya uteuzi wa mtendaji mkuu au mkurugenzi mkuu wa ZAECA nitakayemchagua hivi karibuni na ambaye nitampa kazi maalum. Kazi yake ya kwanza itakuwa ni kumkabidhi ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ili aweze kuchukua hatua madhubuti. Tumepoteza fedha nyingi, fedha hizo lazima zirudi na wahusika wawajibishwe inavyostahili. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, najua kuna mambo mengi yamefanyika katika kipindi hiki ambacho hatukukutana, lakini nisiwa preempt, labda ndio maswali mliokuwa nayo, basi nitoe nafasi ili niweze kujibu yale ambayo mtakuwa nayo. Kwa ufupi, nishukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ndugu waandishi wa habari. Kwa kweli nimeridhika sana na utendaji wenu. Asanteni sana.
Ndio tunakutana tena. Ameeleza Mheshimiwa Rais na kuridhika na namna waandishi tulivyo wajulisha wananchi namna miradi mbalimbali ya maendeleo ilivyokuwa ikionekana. Swala la ahadi ya mishahara, changamoto zilikuwepo. Kwa hiyo tuingie sasa kwenye maswali, na naomba nirudie tena, niliwaeleza pale mwanzo, maswali yawe mawili, tutoe nafasi kwa wengine pia Waweze kuuliza maswali. Naam.
Tunaonaje au tunafikiria vipi kuhusiana na kwamba branch ya chuo cha ubaharia, kwa sababu gharama ni kubwa, malazi pa kulala, na hisi kama na utengenezaji wa chuo litachukua muda, basi bora tutafute tuweke branch kwanza hapa, tuzungumze na wenzetu vizuri tu. Hilo moja. La pili, katika ripoti ya CAG ile ulioipokea Mheshimiwa Rais, kuna baadhi ya mambo ulisema ni mapema mno kuweza kuyazungumza, na leo tumeona hapo umezungumzia zile hatua ambazo wewe utakwenda kuchukua, lakini sikusikia upotevu wa pesa ambazo katika ile ripoti mpaka sasa ni kiwango gani ambacho kimepotea, kwa sababu wananchi wanataka kujua kwamba ni kiwango gani sasa kimepotea, maana pesa hizo zingesaidia kutengeneza mambo mengine, yangesaidia kwa kiwango gani? Asante.
Taasisi zako haziheshimu mahakama. Maamuzi ya mahakama yanadharauliwa, na hasa watu wa ardhi. Kwa mfano, kuna watu wamekuiba kiwanja cha mali ya wakfu Kianga. Ofisi yako ya mkuu wa wilaya imejitahidi kulizungumzia swala hili, swala limekwenda mahakamani, judgment imetoka, wakabadilisha chuo cha Qurani wavamizi wakakifanya skuli ya kawaida. Mkuu wa wilaya akaingilia kati, bahati nzuri baadaye ikaondolewa chuo kile, wakaendelea na madrasa yao. Watu wamevamia, mahakama imetoa uamuzi, mkuu wa wilaya na wengine wametoa kwamba uende ukapimiwe na kuwekewa vizuri, kwa sababu wanataka kuongeza madrasa na maeneo ya msikiti kwa ajili ya wanawake. Watu wa ardhi hawataki kuheshimu mahakama. Kwa ufupi, ninachokuambia tu, utachukua hatua gani kuhakikisha kwamba kama wewe unavyozungumza kila wakati chombo cha sheria, chombo cha sheria, na wizara zako, mashirika yako yataheshimu sheria kwa maamuzi ya mahakama?
Taasisi kutoheshimu maamuzi ya serikali, hili nalo kama mahakama imeshatoa hukumu, ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza. Na ndio maana ulichosema kwamba mkuu wa wilaya alikuwa tayari kutekeleza, waliokuwa hawako tayari kutekeleza ni watu wa ardhi. Tupeni taarifa tu, ni nani pale wizara ya ardhi, wamefanya kitu gani ambacho kimezuia watu wasitekeleze maamuzi ya mahakama. Tutachukua taarifa. Hakuna mtu ambaye anaweza yeye akasema mimi ndio mwamuzi wa mwisho. Nchi hii ina utawala wa sheria, na ndio maana kuna vyombo hivi, kuna mihimili hii. Inapofika jambo limeshaamuliwa na mahakama, mtu hajaridhika, kuna utaratibu wa kimahakama wa kukata rufaa, sio mtu wa Wizara ya Ardhi kukataa. Kwa hivyo taarifa tukizipata, hatua stahili zitachukuliwa. Ndugu yangu hapa amekazia kwenye chuo cha ubaharia, na mimi nakubaliana na wewe kwamba ipo haja ya kuangalia jambo hili tunalifanyaje, aidha kwa kuanzisha branch hapa kama unavyosema, au kuanzisha chuo chetu kamili, au kupitia SUZA. Yote hayo ni mawazo mazuri, yatafanyiwa kazi kwa ujumla wake ili tuweze kupata jambo ambalo litakuwa lina manufaa zaidi katika swala hili.
Tumeweza kumshuhudia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi baada ya kuulizwa maswali mbalimbali na waandishi wa habari na kuweza kujibu kiusahihi kabisa. Nikiripoti kutoka hapa Ikulu Zanzibar, ni mimi Abdul Latif Abdallah, habari na picha KVZ.